Okay, leo nilisema tulizungumza kwenye Power episode ya mwisho, the finale, kabla haijawa premiere, na iko premiere, watu tayari wamekwisha kuitazama. Tunajua kwamba Jumapili ndio iliachiwa rasmi, lakini as nilivyokuwa na guess kwa Brian kwamba vyovyote vile itakavyokuwa Brayden atakuja kumdefend Tariq, na ndio kitu ambacho amekuja kufanya surprise kwenye mahakama. Mahakama imebaki ikiduaa na ikishangaa, hata wakili ambaye alimuita hakuamini kama atazungumza kile, na baadaye mshikaji akajivika yeye mabomu kwamba yeye ndo muuzaji wa dawa za kulevya, tofauti na vile watu ya wanavyozani kwamba ni Tariq. Babake amekuwa mtu ambaye amekasirika sana ukitizama kwenye hii issue. Anyway, lakini all in all pia finale ndo episode ambayo ina muda mrefu zaidi, takriban lisali moja na nyingi zilikuwa ni dakika 59 60, sijui umenielewa eh? Zilikuwa zinapiga hapo, but tumewekwa attention kuisubiri season 3 ya Power Book 2. Season 3 itakuwaje? I don't know, lakini Tasha tayari anaanza kuishi. Sijui Tariq amefanya makubaliano gani mpaka mdogo wake akaanza kuishi na mama yake, na huku akiwa anataka fight, lakini all we know ni kwamba tulimsikia Tariq pia akimwambia Blyden kwamba yeye anaamua kuachana kabisa na issue za drugs. Kwa hiyo anajitoa kwenye game, lakini wakati anataka kujitoa kwenye game alikuwa kuna mkwanja takriban milioni 2 ambao alikuwa anautegemea kutoka kwa Mecca, so hajafanikiwa kuupata. Mecca ameuawa, na hilo ndio tukio kubwa pia ambalo nataka leo tulizungumze. Mecca ambaye pia DEA walimuweka kama chawa wao, yani walimfanya awe kama ni muuzaji drugs mkubwa kwa ajili ya kuwakamata mapapa wakubwa wanaouza drugs. Kwenye kazi yake hii nadhani hakufanikiwa kwa sababu baadaye feelings zake za mahusiano, feelings za mapenzi zilimjia, nadhani ndio zilimkwamisha. As we know kwamba pia mtu mzima Tariq dogo alikuwa anang'ang'ania moja ya rasket ya huyu mshikaji ambaye alikuwa anataka kiasi cha dola milioni 2 ili kuweza kuikabidhisha. Ilikuwa na details zote. Kwa hiyo ameuliwa na mtu ambaye alikuwa ni mzazi mwenzake. Hilo ni tukio la kwanza ambalo so kwenye season 3 hatutakuwa tena na Mecca. So DEA watafanyaje? Lakini at the end kwenye hii scene utaona kwamba mbali ya kwamba Mecca ameuliwa, lakini kuna preview ya kamera ambayo inamuonyesha Tariq wakati anaingia, kuna ambayo imempiga kwenye back mgongoni ikimuonyesha Tariq amehold bastora. So let's see mawakili wa Tariq round hii watafanyaje kwenye season 3 au Tariq anatokaje? Na askari ambaye anaifuatilia hii issue kwenye DEA anasema tumekutana tena Tariq, sijui umenielewa eh? Hiyo ndio kitu ambacho alisema. So let's see, lakini huo ndo mchongo ambavyo umeishia kwa Mecca na Mecca hayupo tena. As long as kwamba siri hii kwa asilimia kubwa alikuwa anaijua Tariq who is Mecca actual, lakini kubwa zaidi Lorenzo amemuua pia mcheza basket maarufu kwenye hii umenielewa eh? Na mawazo yake wakati anamuua, na ni mtoto pia wa mkewe umeona bwana ambaye alizaa na Mecca, lakini wakati anamuua hakuwa anajua kama ni yeye. Mawazo yake alikuwa anamwambia kwamba ni Mecca, sijui umenena, kumbe ni Isaac, sijui umenielewa eh? Ziggy kama ambavyo amezoea kumuita. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua ni Mecca anawahi kuingia kwenye chata kwenye private jet yake ili aweze kuondoka, lakini kumbe alikuwa ni sasa. Mduao ulikuja wakati yuko nyumbani kupata taarifa ya kwamba huyu muungwana ameuliwa kwenye eneo lake ndani ya nyumba yake, ndani ya ofisi yake, na yeye anajua alimuua kwenye yadi ya kuhifadhia magari yake pamoja na kilichomchanganya zaidi ni kwa sababu Ziggy alikuwa amevaa kofia ambayo imemfunika, huwezi kumtambua, lakini pia gari aliyokuwa anaiendesha ni gari ambayo alipewa na baba yake Mecca. Kwa hiyo hakuweza kunote huyu ni nani, na unajua wanalingana kidogo kimo tough, so itakuwaje Moni akijua kwamba Lorenzo mumewe ndo amemuua Zig kwa namna moja au nyingine. Na unajua before alimuarrange Ken amuue baba yake, na Ken alikuwa yuko tayari kwa shinikizo pia la ushauri kutoka kwa Tariq kwamba sometimes tunafanya vitu kwa ajili ya kuprotect familia zetu. Let's see kwenye season 3 itakavyokuwa, na ni kuahidi tu kwamba kwenye season 3 episode kwa episode tutakuwa tunapeana. What I see ni kwamba hii ndio sababu sasa hivi unasikia 50 Cent series zake zina taken over kule Marekani, kwa sababu mojawapo ni hii Power. Power Book 1 ilianza, Book 2 ndo hii hapa, tunaingia kwenye season 3, tuna Power Book 3 ambayo ni Rising Kanan, tumeishia kwenye season 2 kama tutakuwa tunakumbuka. Out ya hiyo pia Power Book 4 imeanza kutangazwa. Huko ndo kina mtu mzima Tommy na wengine tutaanza kuona kwenye huko. Kwa hiyo let's see, lakini hopeful kwamba tutakuwa tunaenda episode kwa episode kutoka kwenye Power inayofuata, tutahakikisha hivyo. Umenielewa eh? Yeah, hicho ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya mguu kwa mguu, episode kwa episode. Hicho ndio kitu ambacho tutakwenda kukifanya kwenye season 3. Let's see Tariq anatoka vipi tena kwenye mtego huu. Subscribe kama bado ili uendelee kupata notification. Hii ni Mwenenu Media.